يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wassalatu wassalam ala man la nabiya ba'da. Amma ba'd, ndugu zangu watazamaji, ama baada ya kurudisha shukrani kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma bwana wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, nachukua fursa hii ya kuwakaribisha katika kipindi chetu cha ujumbe wa Ijumaa. Huu ni ujumbe ambao kwamba kila tunapopata wasaa siku ya Ijumaa tunakuwa ni wenye kukumbushana. Ndugu mpendwa mtazamaji, leo ikiwa ni tarehe 4 mwezi wa Safar mwaka wa 1444 sawia na tarehe 1 mwezi wa Septemba mwaka wa 2022. Ujumbe wetu wa leo, ndugu mpendwa mtazamaji, unasema unapofanya hili usifanye hivi. Huu ndio ujumbe wetu wa leo. Unapofanya hili usifanye hivi. Asema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ili tupate kujua ni lipi hilo nitakapolifanya nisifanye hivi, ni vipi nikifanya nisifanye hivi. Asema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ambayo kwamba hadathana Abu Nuaim hadathana Abu Shayban an Yahya an Abdullah bin Abi Qatada an abihi qal, wasema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, asema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, idha shariba ahadukum fala yatanaffas fil ina wa idha bala ahadukum fala yamsah dhakarahu biyaminihi wa idha tamassah ahadukum fala yatamassah biyaminihi. Haya ni maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ambayo kwamba maneno kama haya ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ndiyo yatatubainishia, yatatuwekea wazi huu ujumbe wetu wa leo, ambao kwamba ujumbe wenyewe unasema unapofanya hili usifanye hivi. Tuanza la kwanza aliposema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, idha shariba ahadukum, atakapokunywa mmoja wenu, sawa ukanywa maji au ukanywa juice au ukawa ni mwenye kunywa chai. Asema idha shariba ahadukum, atakapokunywa mmoja wenu, hili ni atakapofanya hivi, usifanye hivi. Vipi? Akaendelea kusema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, fala yatanaffas fil ina, basi asiwe ni mwenye kuvuta pumzi katika kile chombo ambacho kwamba anakuwa ni mwenye kunywa. Unapofanya hivi, hili la kunywa maji au kunywa chai au kunywa juice, alhasil ni kwamba kunywa kitu chochote, unapolifanya hivi basi usifanye hivi. Nalo ni gani? Ni kule kuvuta pumzi. Leo maalasafu shadid, ndugu mpendwa mtazamaji, ni wangapi ambao kwamba pindi wanapokuwa ni wenye kunywa chai hasatan, ikawa chai kama ile ni moto, utaona wengine wanakuwa ni wenye kuvivia chai kama ile ili wataka kuipooza.
Hili ni katazo ambalo kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametukataza. Utakapofanya hili la kunywa maji au kunywa chai au kunywa juice, asema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fala yatanaffas fil ina, basi asiwe ni mwenye mmoja wenu asiwe ni mwenye kuvuta pumzi katika kile chombo au kuwa ni mwenye kupuliza katika chombo kama hiki. Kwa hivyo unapofanya hivi, unapokunywa maji au juice au kinywaji chochote, usifanye hivi. Vipi? Kuvuta pumzi katika kikombe kama kile au kupuliza katika kikombe kama kile. Hili ni la kwanza, ndugu mpendwa mtazamaji. Akaendelea kusema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa idha bala ahadukum, atakapokojoa mmoja wenu, fala yamsah dhakarahu biyamini basi asiwe ni mwenye kushika uchi wake kutumia mkono wa kulia. Hili ni jambo la pili ndugu yangu mpendwa mtazamaji, unapofanya hili lipi la kukojoa, usifanye hivi. Vipi? Kushika dhakari yako kushika dhakari yako kutumia mkono wa kulia. Haya ni mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyotufundisha. Mtu anapokuwa ni mwenye kwenda kufanya haja yake, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametukataza kushika uchi tupu yetu kutumia mkono wa kulia. Hili ni jambo la pili, ndugu mpendwa mtazamaji. Unapokuwa unajisaidia, usitumie mkono wako wa kulia kushika tupu yako pindi unapofanya haja yako. Hili ni katazo vile vile amelikataza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Unapofanya hili usifanye hivi. Unapofanya hili la kukojoa usifanye hivi. Vipi? La kushika tupu yako kutumia mkono wa kulia. Na la tatu akasema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bado akiwa katika sehemu hii hii ya kujisaidia, akasema wa idha tamassaha ahadukum fala yatamassah biyamini, usifanye hivi, unapofanya hili usifanye hivi. Asema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutueleza jambo la tatu, wa idha tamassah ahadukum, atakapojitamba mmoja wenu, fala yatamassah biyamini, basi asitambe kutumia mkono wake wa kulia. Unapofanya hili la kujitamba, usifanye hivi, kujitamba kutumia mkono wa kulia. Ndugu yangu mpendwa mtazamaji, wa khaira alhadi hadi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na uongofu ambao kwamba ni uongofu bora ni uongofu wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haya ni mafundisho aliyotufundisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba tunapofanya hili usifanye hivi. La kwanza akatuambia, anapokunywa mmoja wenu kinywaji cha aina yoyote kile cha halali, akasema ya kwamba tusiwe ni wenye kuvuta pumzi katika chombo kama kile, au kuwa ni mwenye kupuliza chombo kama kile pindi tunapokuwa ni wenye kunywa. Na la pili akasema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mmoja wenu anapokuwa ni mwenye kujisaidia haja ndogo, basi asiwe ni mwenye kushika utupu wake kutumia mkono wa kulia. Na la mwisho akasema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pindi Muislam anapokuwa ni mwenye kutaka kustanji, kujitamba, basi asijitambe kutumia mkono wa kulia. Ndugu mpendwa mtazamaji, huu ndio ujumbe wetu wa leo. Unapofanya hili la kunywa maji, la kukojoa, la kujitamba, usifanye hivi. Vipi? Kuvuta pumzi katika chombo au kupuliza, Na la pili, usiwe ni mwenye kushika dhakari yako kutumia mkono wa kulia. Na la tatu, unapojitamba usijitambe kutumia mkono wa kulia. Huu ndio ujumbe wetu wa leo, ndugu mpendwa mtazamaji. Mpaka hapa tumwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.